Alipouona ufalme huyu Yohana,
Johana akiona ũthamaki ũyũ
this is what he had to say about the kingdom of our Lord.
akiuga ũũ
Katika John Ufunuo, Revelation 19 verse 16.
Kũguũrio.
Ufunuo 19 mstari wa 16. Inasema naye, nasoma Ufunuo 19 mstari wa 16. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake. This is the name of the Lord. Ameandikwa.
Gĩkĩ nĩ
Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake. Jina gani? Mfalme wa falme na Bwana wa mabwana.
Amen.
Glory be to God. Nirudie tena. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake. Mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Glory be to God.
Ũthamaki kwĩ Ngai.
This is what the Lord has done about our Savior.
Ũyũ nĩguo Ngai
Ya kwamba amemweka jina limepita majina yote.
atĩ nĩamwĩkĩrĩte marĩtwa thĩinĩ wa nguo yake he marĩtwa mandĩkĩtwo, na thĩinĩ wa guoko gwake he marĩtwa mandĩkĩtwo, na marĩtwa mau marauga atĩ ũyũ nĩ mũthamaki wa athamaki, nĩ Ngai wa ngai ciothe.
Maandiko inasema katika vazi lake lina majina yameandikwa, na katika paja lake kuna majina yameandikwa, na majina hayo inasema hivi: yeye ni mfalme wa falme, yeye ni Bwana wa mabwana. Kama unatazama labda Biblia hiyo unasoma, yangu ile nasoma hapa Kiswahili, yameandika katika capital letters.
Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro gĩaku
Sijui hapa imeandika na I don't know how your Bible is written.
yandĩkĩtwo na ndemwa kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo na ndemwa nene.
Lakini this is a special name.
Rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa mwanya, nĩ kĩrĩkanĩro rĩandĩkĩtwo na ndemwa nene.
It is in the Bible, written in capital. Unajua wale walisoma walisema hivi, ukiona kitu kimeandikwa na herufi tofauti na zile zingine, ni kwa sababu wanatilia mkazo.
Athomi maugaga wona ũndũ wandĩkĩtwo na nĩ marenda nĩ ũndũ wa bata no kĩrĩkanĩro
It is something very important. Najua hata Biblia kuandika kwake, ukiona Mungu alitangulia hata iandikwe katika capital letters.
ĩkĩandĩkwo na ndemwa nene,
Hata si mahali kwingi Biblia imeandikwa hivyo.
ti kũndũ kũingĩ kwandĩkĩtwo na ndemwa nene,
Si mahali kwingi Biblia inaandika capital in a whole statement.
Ati kũndũ kũngĩ kwandĩkĩtwo na ndemwa.
Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Mũthamaki wa athamaki, Ngai wa ngai, ũgoci kwĩ Ngai.
Glory be to God. That is the Jesus we are talking about.
Ũyũ nĩwe Jesũ tũraria.
Serikali yake ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana.
Thirikari yake nĩ Ngai wa ngai ciothe.
Watakatifu, asubuhi ya leo tunaposema tuko katika msimu wa Krismasi, sisi tuko na mfalme wa wafalme, tuko na Bwana wa mabwana.
Wapendwa, siku ya leo tukiuga twĩ gũkũngũĩra, twĩna Ngai mũthamaki wa athamaki, twĩna
Katika maisha yako anza kutamani zaidi, mpendwa.
thĩinĩ wa mũtũrĩre waku anjia kwĩrirĩria reke mũthamaki wa athamaki, Ngai wa ngai ciothe, atuĩke mũtongoria.
Let this King of Kings and this Lord of Lords continue to be a Lord over your life. Aendelee kuwa Bwana wa mabwana maishani mwetu.
Ngai wa ngai ciothe
Jina lake ni mfalme wa falme, yeye ni Bwana wa mabwana.
nĩ mũthamaki wa athamaki, nĩ Ngai wa ngai ciothe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Si tumebarikiwa asubuhi ya leo.
Nĩ twarathimwo
Na ndipo sasa Wafilipi Paulo akiandika, sababu Paulo alitembea mpaka mbinguni kwa neema ambayo Mungu alimpatia, neema ya ajabu sana.
tondũ Paũlũ athire nginya igũrũ tondũ nĩ ahetwo tha cia Ngai.
Hivi ndivyo Paulo alivyomuona katika ufalme wake.
Ũũ nĩguo Paũlũ onire.
Katika Wafilipi 2 mstari wa 9 na 11.
Afilipi 2
Sababu labda unaweza sema hiyo ni ufunuo ya Yohana. This is Paul writing to the Philippian church.
Paũlũ akĩandĩkĩra Afilipi.
Anasema hivi ndivyo Paulo anasema, kwa hivyo Wafilipi 2 mstari wa 9. Kwa hivyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vita na vitu vyote mbinguni na vya duniani na vya nchini na vya chini vya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Baba ya kwa utukufu wa Mungu Baba. Pia katika Yesu Kristo ni Bwana imeandikwa katika capital letters. If that is the Bible you are reading. You can imagine those special names.
Amen.
Christ is Lord.
Atĩ Jesũ nĩ mũthamaki.
Yeye ni Bwana.
Jesũ nĩ mũthamaki.
Yeye anaweza mambo yote.
Nĩ ahotaga maũndũ mothe.
Paulo anasema huyu Kristo amekirimiwa jina limepita majina yote.
Paulo akauga nĩ ahetwo marĩtwa mothe.
Mungu amemuinua zaidi ya kila jambo.
Atĩ nĩ amwambararĩtie.
Amemweka mahali ambapo si mahali pa kawaida.
Nĩ amwambararĩtie igũrũ.
Wanadamu wanaweza kuwa wako na nguvu, lakini huyu Kristo mwana wa Mungu wetu, Mungu anasema ya kwamba yeye ako na jina limepita majina yote, na hilo jina Biblia inasema ya kwamba.
Andũ a thĩ no makorwo na hinya, no Jesũ mwana wa Ngai, Ngai akauga ena rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe.